A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi changu leo hii inasema mvuto wa biashara na mvuto wa mwili. Mvuto wa biashara na mvuto wa mwili. Kwa nini anwani hii imeanza katika hali za namna hii? Kwa kuwa mtu anapofanya biashara ni vyema na inapendeza naye akawa vizuri kama jinsi biashara ilivyokuwa nzuri. Au mtu anapoanza kufanya biashara ni vyema biashara iwe nzuri kama jinsi yeye alivyokuwa mzuri. Na uzuri huu si wa sura wala wa maumbile, bali ni uzuri wa mwili wako uliotakasika kutokana na nuksi, mikosi, giza, gundu, sijui vyuma gani ulivyopigwa, yani uwe katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa kuwa wapo baadhi ambao wamefanya biashara na biashara zikawashinda, lakini haina maana ya kwamba kushindwa kwa biashara zao kwamba wao pengine ni wahongaji sana. La hasha. Wapo ambao walioshindwa na biashara au biashara zikafa zikapata hasara, si kwa maana ya kwamba hawajui kuendesha biashara, la hasha. Wapo ambao walioharibikiwa biashara au zikafa biashara au zikapata hasara biashara eti kwa sababu labda si msomi. La hasha. Unaweza ukawa si msomi na bado ukamiliki pesa, ukamiliki biashara. Bali kinachoenda kutokea ni kwamba mahala ulipoweka biashara yako, mahala ulikoweka biashara yako, biashara ni nzuri mashallah, umejua kupwenti biashara na eneo husika ulilopwenti, bali eneo ulipoenda kuziweka lile biashara ndiyo tatizo. Wewe uko vizuri, biashara iko vizuri, ila mahala ulipoweka biashara zako ndiyo shida. Hilo ni tatizo. Lakini mtu mwingine kapwenti biashara vizuri, pahala pazuri, biashara yenye kuhitajika eneo lile kwa wingi sana, bali yeye mwenyewe sasa ndio kashapigwa gundu za kila aina, kashapigwa mikosi ya kila aina, kashapigwa vyuma mpaka basi, na ndiye ambaye anaendesha biashara hii, aidha ndiye muuzaji na kadhalika. Lazima mtapishana tu na kuona kwa nini mimi wateja hawaji kununua kwangu. Wateja wanapendezwa na ile biashara, ila wanapokuona wewe mwenyewe, anasema yule anaringa, yule jeuri, yule hivi, yule, yani watotolewa kasoro za kila aina. Ni kwa sababu ile nguvu iliyoko ndani ya mwili wako inasukuma pawa yake na kuwafukuza watu. Kama jinsi ambavyo ile nguvu iliyopo katika kile chumba ulichoweka biashara yako, wewe mwenyewe ni msafi vizuri, sawa, biashara yako iko vizuri, lakini chumba ulichopangisha kwa biashara yako ndio kilishapigwa mizizi ya kila aina, ishapigwa vipande vya kila aina, ishavunjiwa vyungu vya kila aina, ishazikwa maviziko vya kila aina. Kila aliyekuja pale akafanya yake, kila aliyekuja pale akafanya yake, halafu nao ukaenda kuingia pale bila kufanya chochote kitu. Na wewe amini ya kwamba wateja watakuwa wakiangalia, pale nitakuja baadaye, pale nitakuja baadaye. Na ndipo pale utakapoona wengine, yani hauzi mpaka mwenzake auze, hauzi mpaka mwenzie amalize ile biashara ndio na yeye apate kuuza.
Ndio maana nikakwambia anwani yangu nasema ni mvuto wa biashara na mwili wa mfanyabiashara mwenyewe. Sikiliza, nakupa dawa hizi. Kaziandae kama utaweza kuzipata inshallah, na kama hukuzipata basi sisi nyumba ya tiba na dua tumekwisha ziandaa na zipo tayari kwa ajili ya watu wenye kusumbuliwa na kadhia kama hizo. Tafuta dawa hizi zifuatazo. Ya kwanza, pata dawa inaitwa mweunge. Mweunge. Wengine wanaita mwehunge. Hivyo. Lakini pia dawa nyingine inaitwa msebea na dawa nyingine inaitwa mpapa. Ya salam. Ama dawa ya tatu inaitwa mvumanyuki. Kama jinsi unavyoona kundi la nyuki linavyotiririka na kwenda kwenye safari yake, ndivyo watu watakavyokuwa wakimiminika kuja kwenye biashara yako. Wallahi tallahi billahi, amini Mungu ena kuapia kwa idhini yake Rahmani inshallah. Na Mungu ajalie kile nitakachokupa kiende kikakufaa inshallah. Sasa tunasema weka dawa zote hizo kwenye chombo maalum, chombo chenye maji, maji ya kutosha, katika ndoo iliyokuwa nzuri. Ukishaweka hayo maji sasa, kisha utaweka tena jongoo mweupe. Jamani, jongoo mweupe mnamjua? Hii ni ulumu nzito sana nakwambia. Kuna jongoo mweupe inatakiwa mtafute. Ukishampata yule jongoo mweupe utamtia hakikisha utaweza kumkata au kumchinja au kumpasua, vyovyote vile iwavyo. Sasa ile damu ya yule jongoo yule utaingiza ndani ya chombo. Chombo chenyewe kile ndio chombo chenye kuwa na nini? Na yale maji. Na hicho chombo chenye hayo maji ndio kina huo mchanganyo wa hizo dawa zenyewe. Wakati huo unaweka nia yako, wakati unafanya hayo yote unaweka mwehunge, unatia nia kuhusu biashara yako, kuhusu kazi, mwili wako. Unapoweka msebea, semea kuhusu biashara yako, kuhusu mwili wako. Unapoweka mpapa, sema biashara yako, isemee biashara yako, usemee mwili wako. Unapoweka ule mtu wanaita mvumanyuki, semea hivyo. Kadhalika hata kwa huyu jongoo. Mfano unasema, ewe jongoo, wewe ni mweupe popote pale uwapo unaonekana. Manuizi hayo, nisikilize vizuri. Ewe jongoo mweupe, popote pale uwapo wewe unaonekana na unapendeza sana pindi unapoonekana. Basi na mimi biashara yangu ikapendeze mbele za watu na kila anayeweza kuiona biashara yangu na kila anayeweza kuniona mimi mwenyewe mfanya biashara. Kisha utachukua, utatumia hiyo dawa kwa kudekia sehemu yako ya biashara, utakuwa una deki na dawa zako zote zinginezo zitakazoweza kubakia, yani sio kwamba ile maji utayamaliza yote, utazichanganya na chumvi ya mawe ya hajar, chumvi ya hajar chumvi ya mawe ile utakuwa unachoma, utakuwa unachoma. Kwa hiyo katika uchomaji, unga wa mwehunge, msebea, mpapa na ile ya mvumanyuki utaichanganyia na chumvi ya mawe, yenyewe itakuwa kazi yake ni kuchoma. Na nyingine ya hiyo hiyo miti ambayo utachanganyia kwenye maji sambamba na ile jongoo, Utakuwa unasafishia kwenye biashara na kukoga, utakuwa unakoga. Subhanallah, hapo kwenye biashara itakuwa ni hatari. Yaani ni ile Waswahili wanasema kwamba hawatouza mpaka kwanza we uuze. Hawatouza mpaka kwanza we uuze. Hata kama unaenda kuomba kazi, hawatopata kazi mpaka we upate kwanza. Hizi ndio siri za miti tulizoelekezwa na wazee wetu wa enzi na enzi huko. Sasa katika karne hii na kuja kuifichua hasa kwa watoto wa 2000 hawa wanapambana na maisha, acha tuwape faida, wajue huko tuliishi na wazee vyema. Kwa hivyo dawa hizi ziko tayari, inshallah mimi nakuruhusu sasa waweza kuja kuzipata kwa idhini yake Rahmani inshallah. Na nipende kukwambia kwamba mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunaombea dua na tunatibia, na ndipo tukaitwa nyumba ya tiba na dua. Manake ndani ya nyumba utapata nyumba yetu utapata tiba, lakini pia ndani ya nyumba yetu utapata dua, utaombewa dua. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na mazongi ya aina mbalimbali, njoo uchukue dawa kama hizi ambazo tumekwisha kuziandaa, lakini hatutokuacha bure, bali tutakufanyia maombi kwa kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu, na tutakusemea kwa ndimi zetu. Katika sisi wana wa nyumba ya tiba na dua, huwezi ukajua ni yupi mwenye ladha nzuri mbele ya Allah, na Mungu akapokea yale zile nong'ono zetu tulizonong'ona kwa ajili yako insha Allah. Nikuage kwa siku ya leo, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.